Taifa kwa ujumla. Cha kwanza kabisa inabidi ujue huu mchezo wa bahati nasibu unakuwa unasimamiwa na Gaming Board ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye michango kwa jamii na taifa ipo kabisa kwenye kanuni na taratibu, na nadhani hata kwenye mapato ambayo tunakusanya 50% yanaenda serikalini, na kwenye kanuni zile inasema kwamba michango mikubwa inaenda kwenye BMT, Baraza la Michezo Tanzania, ambapo sasa kipaumbele vyao ni kwenye kusapoti timu za mipira, michezo mbalimbali na kukuza sanaa ya michezo. Lakini kwa Ithuba kama Ithuba, kama unavyojua tumeingia na tuko sokoni. Kwa hiyo definitely tuna support entertainment industry sana kwanza kwa leo tukupatana na balozi MARIOO ambaye ataweza kufikisha ujumbe kwa Tanzania kwamba amini, cheza ushinde. Lakini huko mbeleni pia lazima mtaona Ithuba na bahati nasibu ya taifa ikiwa mbele kwenye kusupport sanaa, sasa kwenye muziki pia kupitia balozi wetu MARIOO. Asante.
Sawa. Naitwa King B kutoka Bingo TV. Kwanza nikupongeze sana MARIOO.
Nashukuru.
Wakati unatangaza presi, kutokana na matukio ambayo yanaendelea sasa hivi watu wakajua labda unaoa au unavisha pete. Kumbe Ithuba. Anyways, umetoka mtaani sasa hivi bila shaka kila mtu anajua MARIOO amejipata.
Yeah.
Ni namna gani Ithuba utaenda kuwagusa waliko kitaa, kwa sababu wale wengi wanaamini inatakiwa kukutana na bahati kama hizi, waamini wacheze, alafu waweze kushinda au wajipate kama MARIOO.
Yeah. Sasa okay, hiyo ndo kwanza ndo lengo kubwa iliyonivutia zaidi kusaini mkataba na Ithuba, kwa sababu naona moja kwa moja naenda kukutana na mtaa na watu wangu mtaani. Imani yangu inaniambia kwamba mtaa unanidai, maana nimetoka huko na umeweza kunipush kunisogeza mpaka hapa nilipo. Nilichokuwa nakiamini ni kwamba huu mchezo wa bahati nasibu na kila mmoja anaweza kucheza, mama ntilie, bodaboda, mtu yoyote mwenye uwezo wote anaweza kucheza hii game. Kwa hivyo kwa sababu ya bahati nasibu, sidhani kama unaweza kukosa bahati yako kwa siku zote hizo ambazo utakuwa unacheza. Kwa hiyo naamini moja kwa moja naenda kuugusa mtaa na naenda kusupport mtaa. That's why nimeweza kukubali huu mchongo. Kwa hiyo mimi nafurahi kuwepo hapa na najivunia kusaidia.
Ni wazi MARIOO kwenye A-list ya wasanii sasa hivi pale yupo anafanya vizuri, na show za MARIOO anafanya sio chini ya milioni 50.
Naam.
Bila shaka Ithuba wameweka zaidi ya milioni hizo 50.
Of course. Nataka kwenda wapi shehe?
Ndio hapana?
Kimsingi nafurahi kusaini hii deal na kilichonivutia chengine zaidi ni kwamba wanasema kwamba ilikuwepo zamani, lakini sasa hivi imekuja na misingi nyingine, nguvu nyingine, na kuhakikisha kwamba tunaenda kusupport jamii. Kwa hiyo najivunia mimi kuwa kama msanii wa kwanza kuwa balozi kwenye hii kitu tunaenda kubwa tunaenda kuifanya. Kwa hiyo mimi nashukuru sana. Tunasema bahati nasibu ya taifa inakuja, amini, cheza ushinde.
Sawa. Mimi naitwa Esco kutoka Simulizi na Sauti SnS. Nataka niongezee kwa Mamen na King B. Nafikiri maswali yao walikuwa wanatamani kujua labda umeingia mkataba wa kiasi gani. Mimi nafahamu kwa mfano kwenye soka wachezaji wako na thamani. Labda leo ukimuulizia Saliba sokoni watakwambia ni paundi milioni 200 ili uweze kumpata. Sawa, usituambie sisi labda umelipwa kiasi gani kwenye mkataba wako, lakini thamani, value ya MARIOO sokoni ukimtaka itaanza kiasi gani na kuendelea. La kwanza. La pili nikupongeze, nimeona wakati unakuja pale chini uko na ndinga mpya, inaonekana pengine pia pesa ambayo imeingia hapa ndio imekuta ile gari. Kwa mashabiki zako labda ambao hawajui magari, ile gari ni aina gani na pengine ni kiasi gani cha fedha ambacho umekuta? La mwisho kabisa kuongezea pia kwa King B hapo, wakati unaposti ulisema na sisi yetu inakuja, watu wengi walihisi ni harusi, na ukipitia 90% ya watu ambao wamecomment pale wakitamani sana harusi yako na PAULA. Umeenda kwenye harusi ya JUX pale, umesherehekea nao pamoja. Tutegemee lini hilo? Labda watu wanatamani sana, inakuja na yenyewe na ni lini?
Okay, na sisi yetu inakuja ni hii.
Bahati nasibu ya taifa hii ni ya kwetu sisi watu wa hali ya chini, wa katikati, wa juu, ni ya kwetu. Sasa hii ya kwetu inakuja. Mambo mengi sana nitapenda niyazungumzie nje ya hapa, kwa sababu lengo watu wanatakiwa kujua kwamba wanachotakiwa kufanya ni kuamini tu, alafu na kucheza ili waweze kushinda hii bahati nasibu ya taifa. Kuhusu gari, of course nimenunua gari mpya, nashukuru. Na yenyewe nikipata muda mzuri nitaizungumzia baadaye, lakini kwa haraka haraka mkitaka kupata taarifa zaidi kuhusu hiyo gari, kuna mtu anaitwa Magari Mtaani, tafuteni atawapa taarifa nzuri kuhusu hiyo gari. Lakini nafurahi kushirikiana na Ithuba kwenye bahati nasibu ya taifa, na nashukuru kwamba ameweza kujitokeza kwa wingi. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Bahati nasibu ya taifa inakuja, amini, cheza ushinde. Bahati nasibu ya taifa.
Inakuja,
Mbona kama umelala? Bwana backbencher vipi? Bahati nasibu ya taifa, amini, cheza.
inakuja.
Nakubali. Asante sana.
Sasa hizo details zaidi ataelezea vizuri MARIOO.
Watajua.